Zikiwa zimebakia siku mbili kuelekea kwenye chumba cha mtihani ambapo wanafunzi waliofutiwa matokeo yao wanatarajia kurudia mtihani huu baada ya serikali kuamua kuwapa haki hiyo. Wasafi TV tumefika katika ofisi hii ya katibu tawala mkoa wa Kagera ili tuweze kupata taarifa mbalimbali juu ya maandalizi kuelekea zoezi hilo yamefikia wapi. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi TV, nyuma ya kamera anaitwa Mniru. Twende tukamsikilize katibu tawala wa mkoa wa Kagera juu ya maandalizi na ni wanafunzi wangapi wanakwenda kufanya mtihani huo.
Mtakumbuka Baraza la Mitihani la Tanzania tarehe 1 mwezi wa 12 lilitoa rasmi matokeo ya darasa la saba kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza. Na taarifa ile ilionyesha ufaulu na pamoja na kasoro kwa baadhi ya shule. Kwenye mkoa wetu wa Kagera, jumla ya shule 5 kwenye mkoa wetu wa Kagera ilibainika kuwepo kwa udanganyifu katika kipindi walichokuwa wanafanya mtihani wa darasa la saba. Na shule hizo mtakumbuka tulikuwa na shule ya Kazoba kule Karagwe, tulikuwa na shule ya Sante Severin kule Biharamulo, tulikuwa na shule ya Jamia kule manispaa ya Bukoba, lakini Rweikiza kule Bukoba vijijini, lakini shule ya tano ilikuwa ni Karume ya manispaa ya Bukoba. Na shule hizi zina jumla ya wanafunzi 264. Zilikutwa na udanganyifu na baraza la mitihani lilijiridhisha bila kuwa na mashaka yoyote kwamba kulikuwa na udanganyifu wakati wakifanya mtihani. Lakini mtakumbuka pia taarifa ile ya baraza la mitihani ya mtendaji mkuu, shule zote hizi alizifutia matokeo kutokana na udanganyifu uliobainika. Sambamba na hilo, mtakumbuka tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022, baraza la mitihani baada ya mawasiliano na serikali iliamuliwa kwamba watoto hawa waweze kurudia mtihani kwa sababu kupata elimu ni haki ya msingi ya mtoto. Wakati mwingine unakuta udanganyifu umetokea, umesababishwa na walezi au walimu. Kwa hiyo kumhukumu mwanafunzi ni kumkosea haki yake ya msingi. Ndio baraza liliamua warudie mtihani. Sasa tarehe ambayo ilipangwa kurudia mtihani ni tarehe 21 na 22 ya mwezi wa 12, ili wafanye mtihani, matokeo yatoke na waweze kujiunga na kidato cha kwanza 2023. Sisi kama mkoa na mimi kama mtendaji mkuu kwenye mkoa pamoja na wasaidizi wangu idara ya elimu, tumeshajipanga vya kutosha. Moja, kukagua vile vituo vyote ambavyo baraza la mitihani limeviainisha kwa ajili ya kufanya mitihani. Lakini pili, kuwasiliana na wazazi pamoja na wazazi na watoto kuhusu tarehe na vituo vya kufanyia mitihani yao. Na mimi napenda nisisitize kupitia jukwaa hili kwamba tuna vituo vitatu kwenye mkoa wetu. Katika vituo hivi vitatu na shule kadha ambazo zitafanyika pale ni kama ifuatavyo. Kwenye kituo cha Kambarage shule ya msingi kilichopo Karagwe, wanafunzi watakaofanyia pale ni wanafunzi wa shule ya msingi Kasoba ya Karagwe yenye jumla ya wanafunzi 18. Kwenye kituo cha Rubondo shule ya msingi kule Biharamulo, wanafunzi wa shule ya msingi Sante Severin yenye jumla ya wanafunzi 61 Watafanyia pale mtihani wao. Na kwenye kituo cha shule ya msingi ya Nshambya, kituo hiki kitachukua wanafunzi wa shule ya msingi Jamia ya manispaa ya Bukoba, shule ya msingi ya Rweikiza ya Bukoba vijijini na shule ya msingi ya Karume ya manispaa ya Bukoba. Katika vituo vyote hivi maandalizi muhimu tumeshayafanya, vifaa muhimu vimeshafanywa, vimefanyika tayari, lakini pamoja na wataalamu kutoka Baraza la Mitihani wameshakagua ili kuona kama vituo vinakidhi au hapana, lakini wamejiridhisha kwamba vituo vinakidhi, ni bora kwa ajili ya kutumika kufanya mitihani ya darasa la saba kwa marudio. Rai yangu kwenu ninyi wanahabari, tufikishieni taarifa hizi kwa wazazi wa wanafunzi na kwa wanafunzi wenyewe, na wapite pia kutambua vile vituo ambavyo vimepangiwa kwa ajili ya kufanyia mitihani, kwamba tarehe 21 na tarehe 22 ndio siku rasmi ya kurudia mitihani yao baada ya kufutwa. Aidha, nitoe rai kwa maafisa elimu wote wenye shule hizi ambazo zilibainika na udanganyifu, wahakikishe taarifa zinawafikia walengwa ili kusudi waweze kufanya mitihani yao. Aidha, walimu wakuu wa shule hizi zote tano watumie nafasi hii kuwataarifu wanafunzi wao pamoja na wazazi ili wajue kituo cha kufanyia mitihani, lakini pia wajue tarehe kwamba tarehe 21 na tarehe 22 ndio siku rasmi ambazo zitatumika kwa ajili ya kufanya mitihani hayo.